Nashukuru kazi yako nimeikamilisha. Nadhani moyo wako umepata unachokihitaji. Nina muda mchache sana kukaa hapa kijijini, na hata hivyo nimekaa muda mrefu kwa ajili ya kazi yako. Nashukuru nimeimaliza salama. Nataka nirudi nilipotoka.
Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba nikuongezee wiki 2 za kuifanya vyema kazi yangu.
Unaongeza pesa?
Pesa si tatizo kwangu. Ninachokihitaji ni muda wako tu. Na muda si mrefu nitakuruhusu uende katika maeneo yako ya kujidai.
Haya, niambie nini kinachojiri.
Haya sio maeneo sahihi. Tupange muda wapi tuonane ili niweze kukupa mchongo vizuri.
Bado hujakuwa mwenyeji kunizidi hapa kijijini. Mimi inabidi nipange tunakutana wapi, ni muda gani na tunafanya nini. Ingekuwa mjini, ungekuwa unaniongoza kama zamani. Na miezi 6 sasa kwenye hichi kijiji kwa ajili ya kazi yako. Hivyo mimi najua maeneo salama kukushinda wewe. Naomba ufuate muda wangu. Kwa hiyo nakuomba kitu kimoja. Tukutane mida ya saa 11 ili tuongee hili. Isitoshe nitakutafuta kwenye simu. Namba zako ninazo.
Ah, oa oa. Da, bora mwanangu umerudi.
Niambie blaza.
Sasa mwanangu, mi nilikuwa nataka nikupe issue fulani hivi.
Sawa blaza.
Kuna dili fulani hivi imetokea. Kuna mzee fulani hivi amenipa majukumu, sio wa huku. Alikuja tu mara moja. Kuna kipande fulani kule bondeni mwanangu, inabidi tukipige faster tu.
Imeisha blaza, toa issue, toa issue.
Au sio?
Eh.
Sasa usije ukazingua mwanangu.
Naanzaje kuzingua sasa blaza, wakati mwenyewe unajua si yani ndio mishe zetu zinazofanya ile tunaishi hapa kijijini. Unadhani bila kufanya hivyo sisi tunaishije sasa?
Mimi nakujua tu kwa sababu wewe sometimes wewe kuna vitu fulani. Sasa hivi jua umebadilika badilika fulani hivi.
Tatizo blaza, wewe unanichukulia ile nani wakati nini? Yaani bila kufanya hivyo nini mishe haziendi. Wewe mwenyewe unaelewa yani. Yaani ili mishe ziende lazima tufanye mazingira kama hayo hapo hayo.
Fanya hivyo mwanangu, zingatia kwa sababu gani unajua?
Eh.
Maisha sasa hivi yamezidi kuwa magumu, eh? Alafu kwa namna moja ama nyingine kama unavyojua sisi hatuwezi kuhusika na vitu vibaya. Tufanye mambo ambayo yanaeleweka. Unaona? Alamu kuiba tu na kudhulumu vya watu.
Wewe mwenyewe blaza nadhani unatambua michakato ya kupiga jembe tu. Ndio swala limeisha. Si pale pale bondeni uliponiambia.
Pale pale bondeni. Alafu sasa nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Yule mzee hela anayo.
Ah.
Yaani ukiwa serious tu mwanangu, yani fresh wala hatulii njaa hata kidogo.
Kwa hiyo blaza unataka kuniambia ni ile mazingira tukiandaa yule mzee mwanzo mwisho anatuachia wenyewe yani.
Babu hela ipo kwa sababu mimi ndo kila kitu na yule mzee mimi nimemweka hapa mwanangu. Fresh yani.
Sasa sikiliza blaza. Si pale pale bondeni ulipopasema.
Pale pale mwanangu, wewe wala usijali.
Basi wangu hilo limeisha, yani hamna tatizo wala nini blaza. Yani hiyo chap kwa yani, si unajua. Mimi ngoja nikaandae mazingira yangu nini, tunaenda kumaliza pale.
Au sio?
Eh.
Basi baridi haina noma. Kama vipi fanya mpango tukutane kule bondeni. Lakini mimi nakushauri kitu kimoja ndugu yangu. Achana na masuala ya madeni. Mimi nakwambia ukweli kabisa, nakushauri kama kijana mwenzako kwa sababu nakuona tu kuna wakati unapotea kwenye line.
Sasa blaza unadhani hizi struggle zote za kazi gani? Yale ndo maua yetu yani.
Lazima tunatafuta kwa ajili yao. Wewe blaza vipi? Sasa fanya jambo moja. Fanya mpango wa kwenzi nikachukue.
Ah, umeanza mwanangu sasa. Wewe umeanza bwana. Mimi nakupadili hapa unanitoa akili tena. Wewe kama vipi fanya mpango, tengeneza mazingira tukutane bondeni kule.
Basi sawa, hilo swala limeisha. Mimi na stock zangu nitaenda kutumia kule.
Basi baridi haina noma.
Basi poa, mimi natangulia kabisa.
Poa poa, mimi leo nahisi nitakuwepo hapa.
Ah, basi poa.
Haina noma.
Una uhakika hapa pana usalama?
Ya, hapa kuna usalama, tena zaidi ya usalama.
Haya sasa, naomba unielekeze vizuri. Nielekeze huyo mdogo wake anakaa wapi, anapendelea vitu gani, na kama ana habari za wanawake basi uniambie anapenda wanawake wa design gani, weusi ama weupe, wafupi, warefu, yani unielekeze. Kama atakuwa ni mwanamke mweusi basi mimi niko radhi nitafute mwanamke mwingine ili mradi niweze kukamilisha kazi yangu.
Una maana unahitaji kuwa karibu na mdogo wake?
Yaani nikiwa karibu na mdogo wake itakuwa ni rahisi sana kumteka kimapenzi, na hapo hapo ndo nitapata mwanya wa kukutana na huyo ndugu yake.
Sawa. Ni kweli mdogo wake anapendelea sana wanawake. Ndio stali yake anayoipenda sana. Na pia ugonjwa wake ni huu ni mmoja tu. Ni wanawake weupe. Wanawake weupe ndio chaguo lake, ndio anaopenda sana mdogo wake. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza ukaifanya hiyo kazi. Isitoshe hataki kuona wewe. Na hisi utamteka faster na kazi yako itaenda vizuri. Naamini hilo.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na huwa aga anapendelea kupita njia gani?
Nitakwambia. Tukitoka hapa nitakuelekeza ilipo. Ili nikuoneshe njia hii ndo anapenda kupendelea kupita. Nitakwambia tukitoka. Labda tuende sasa hivi maana nataka niende msikitini. Si unajua tena huku nimejitambulisha kama Muislamu Ibrahim. Kwa lazima nicheze na akili za watu. Ngoja nikupeleke niwahi masjidi.
Sawa, ni jambo zuri.
Hiyo tatu hujaifuta tu.
Usinikumbushe. Usinikumbushe kabisa. Na hii tattoo ndo inafanya mpaka mimi nimtafute.
Haya sawa.
Kaleka. Kaleka.
Poa.
Hebu njoo bwana mara moja bwana, mimi nikupe maagizo hapa.
Ehe.
Ah, ndugu yangu wewe naye kwa kupenda huduma.
Unazingua watu kwa tunafanya mambo yetu tena huku. Ah.
Basi baridi mwanangu, nilikwambia kuwa leo nipo, lakini sasa kwa bahati mbaya hapa sijui nzuri nimepata dharura. Kwa hiyo mimi nataka nitoke mara moja. Ila kwenye kutoka kwangu nakuachia maagizo mwanangu. Kuwa makini.
Hilo limeisha blaza.
Kuwa makini mwanangu, angalia angalia mazingira hapa na kila kitu simamia. Usije ukafanya makosa. Tafadhali nakwambia mwanangu.
Hilo blaza limeisha. Mbona siku hizi yani unakuwa unanitilia tilia sana mashaka? Kwani kuna nini kwani?
Wasiwasi ndo akili, alafu tusipozungumza, unajua mimi sio mnafiki kama unavyojua. Mimi sio mnafiki. Mimi nakwambia ukweli. Kuwa makini bwana ndugu yangu. Wewe una tabia ya kujisahau. Alafu nikwambie kitu kimoja tu. Masuala ya nanilii bahati mbaya inabidi tuyaepuke. Eh? Tusitengeneze mazingira ya kutokea vitu kama hivi.
Kwa mimi ninachokitaka uwe makini tu. Mimi sijui nitatumia muda gani huko ninapoenda, lakini kuwa makini.
Kwa hiyo haurudi kabisa au?
Sasa unaona unaniuliza maswali yako ajabu ajabu haya.
Sasa mimi nataka nijue utarudi au haurudi kabisa sasa.
Mimi sijui muda nitakaoutumia. Ila tu nimekwambia hivi kuwa makini. Habari zako za mademu nimekwambia hivyo. Habari zako za mademu najua tu hapo umeniuliza kwa sababu ya mambo yako ya kipuzi puzi.
Basi blaza, mama habari za mademu, mademu kila dakika mademu, mademu. Zimeisha kwa hiyo sasa. Oh, utarudi lakini.
Mimi maswali gani hasa sasa mimi? Mimi nimekwambia hivi kuwa makini, kuwa makini. Angalia mazingira na kila kitu basi, full stop.
Basi fresh blaza, mimi acha niendelee na mambo yangu bana. Wewe kila dakika nini?
Baba unapenda huduma. Oa mwanangu, kuwa makini kweli bwana.
Poa poa.
Haya, haina noma.
Mambo
Poa. Mzima eh?
mzima, vipi, uko poa?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Kaleka.
Ah, Mr. Kaleka. Ni mwenyeji hapa kijijini eh?
Mimi hapa ndo home yani, mimi boni hii yani, mimi hapa nyumbani yani kabisa, nimezaliwa huku huku yani.
We.
Ah, kweli naye yani.
Sasa hivi dada? Salama kwema. Kwema. Ah, yaani watu wa huku wakarimu kama wewe hivi kabisa.
Kweli. Afu mbona wewe unaonekana sio wa huku we?
Ni kweli mi ni mgeni hapa, nimekuja kutafuta maisha. Si unajua tena maisha popote.
Na kweli maana hii sura yenyewe yani nilivyoiona kwanza bado nusu nikimbia kwenye huu msitu nikajua hii huyu sio jini huyu, maana sura sio ya hapa kabisa yani. Sema ndo hivyo tu nikajikaza kiume, lakini yani nilisema huyu sio binadamu wa kawaida huyu.
Sawa, unajishughulisha na nini?
Si huku bwana, shughuli yetu kubwa sisi huku tuna mashamba bondeni, tunalima yenyewe, tunakodisha, alafu tunafuga fuga makuku nini, makuku kibao yani pale mtaani yani.
We. Kwa hiyo yani hapo unataka kuniambia kwamba mambo ya hela hela nini hayawapigishi chenga?
Yani kwa vijana vijana ile kama sisi huku. Yani sisi ndo matajiri yani, tuna mihela kama yote yani, makuku yale yani tuna kuku hadi wa 500,000. Wewe unamjua?
We. Ah, kaingia. Basi nashukuru bwana kwa kukufahamu. Mi naamini kwa sababu bado nipo kijijini hapa, tutaendelea kufahamiana. Umesema unaitwa nani?
Mimi Kaleka, naitwa Kaleka, Mr. Kaleka. Yani ukiniulizia hapa kijijini kila mtu yani ananijua yani.
Ah, okay. Kwa ina maana nikiulizia tu kwamba Mr. Kaleka naletwa hadi nyumbani.
Ila wewe ukienda kuniulizia hizo stori zingine hizo atakwambia achana nazo, au kwa vile watashangaa, mbona huyu mtoto mzuri kamuulizia huyu? Yani leo watakwambia habari zingine zile ambazo sizo, wewe achana nazo. Hao waongo yani. Mimi najua.
Alafu bwana Kaleka unanifurahisha sana. Yaani unaongea huku umeinama chini, unanionea aibu.